DC Mwangala atoa kauli, familia zimekuwa taasisi za kiuchumi. Mkuu wa wilaya ya Rombo Raymond Mwangala amesema jamii inapaswa kuanza na familia katika kutokomeza ukatili kwa watoto na kusisitiza kuwa malezi yamepungua kutokana na wazazi wengi kuweka msisitizo kwenye uchumi kuliko maadili. DC Mwangala amesema hayo wakati akizindua kampeni ya Tuambie Kabla Hawajaharibiwa iliyoelekezwa kuwa inalenga kuimarisha ushirikiano wa Jeshi la Polisi Tanzania na jamii katika kupambana na ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto kwa kuhakikisha wanaelimishwa na kupewa msaada unaostahili. Naye mratibu wa polisi Asia Matauka ambaye ni mkuu wa dawati la jinsia la watoto mkoa amesema bado juhudi zaidi zinahitajika katika kutoa elimu ya kupambana na ukatili wa kijinsia na kuwa lengo ni kuhakikisha tunatokomeza matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Ni taarifa kutoka huko Kilimanjaro. Hatimaye mkuu wa wilaya ya Rombo Raymond Mwangala amesema jamii inapaswa kuanza na familia katika kutokomeza ukatili kwa watoto na kusisitiza kuwa malezi yamepungua kutokana na wazazi wengi kuweka msisitizo kwenye uchumi kuliko maadili. ACT Wazalendo watoa kauli bila uandikishaji wa haki hakuna uchaguzi wa haki. Katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema chama hicho hakiridhishwi na mchakato huo wa kuwa bila uandikishaji wa haki hakuna uchaguzi wa haki. Akitoa tathmini ya chama cha ACT Wazalendo kuhusu zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa lililoanza kufanyika Oktoba 11 mwaka 2024, Katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema chama hicho hakiridhishwi na mchakato huo na kuwa bila uandikishaji wa haki hakuna uchaguzi wa haki. Akizungumza na wanahabari Oktoba 14 mwaka 2024, amedai ameona udanganyifu, upendeleo wa wazi kwa Chama cha Mapinduzi CCM na kusuasua kwa TAMISEMI katika kuhakikisha hatua hii inapita kwa ufanisi. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024. Kwa sasa zoezi la uandikishaji linaendelea na linatarajiwa kukamilika Oktoba 20 mwaka 2024. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema chama hicho hakiridhishwi na mchakato huo wa kuwa bila uandikishaji wa haki hakuna uchaguzi wa haki. Akitoa tathmini ya chama cha ACT Wazalendo kuhusu zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa linaloanza kufanyika Oktoba 11 na 12 mwaka 2024, katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema chama hicho hakiridhishwi na mchakato huo na kuwa bila uandikishaji wa haki hakuna uchaguzi wa haki. Ashikiliwa na jeshi la polisi kwa kumuua mtoto na kumficha uvunguni. Kwa mujibu wa taarifa wa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo, Mariam alitoweka baada ya kutumwa dukani asubuhi, jambo lililosababisha wazazi wake waanze kumtafuta. Baada ya uchunguzi, watuhumiwa watatu walikamatwa na jeshi la polisi akiwemo Jaina Mchomvu, mama mwenye nyumba ambaye alikimbilia Mbagoni Moshi Kilimanjaro kujificha baada ya tukio hilo kutokea. Mtuhumiwa Jaina Mchomvu alikiri kutenda mauaji hayo baada ya kukamatwa. Taarifa ya jeshi la polisi inasema uchunguzi unaendelea kwa ushirikiano wa mamlaka mbalimbali ili kubaini chanzo cha tukio hilo. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye, kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo, Mariam alitoweka baada ya kutumwa dukani asubuhi, jambo lililosababisha wazazi wake waanze kumtafuta. Baada ya uchunguzi, watuhumiwa watatu walikamatwa na jeshi la polisi akiwemo Jaina Mchomvu, mama mwenye nyumba ambaye alikimbilia Mbagoni Moshi Kilimanjaro kujificha baada ya tukio hilo. Na katika tanzia, Meja Jenerali mstaafu Charles Mbunge afariki dunia. Meja Jenerali mstaafu Charles Mbunge aliyefariki dunia Oktoba 12 mwaka 2024 wakati akiwa katika matibabu nchini India, ambapo kifo chake kimethibitishwa na mtoto wake. Mwaka 2019 Mbunge aliteuliwa kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Juni mwaka 2020 akipandishwa cheo kutoka Brigadier Jenerali kuwa Meja Jenerali. Mei mwaka 2021 aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera hadi Julai mwaka 2022 na baadaye alipelekwa kuwa mkurugenzi wa idara ya management ya maafa katika ofisi ya waziri mkuu hadi mwaka elfu mbili Na 23. Ni katika tanzia, hatimaye Meja Jenerali mstaafu Charles Mbunge afariki dunia. Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, hatimaye Rais Ramaphosa kutoshtakiwa kwa wizi uliotokea shambani kwake. Ofisi ya mwendesha mashtaka imesema hiyo ni sababu za kumshtaki Rais Cyril Ramaphosa kutokana na wizi wa fedha uliodaiwa kufanywa na waliokuwa wafanyakazi wake kwenye shamba lake la mifugo lililoko huko Limpopo. Mkurugenzi wa mashtaka amesema uamuzi wa kutomshtaki umechukuliwa baada ya tathmini ya kina ya ushahidi wote uliowasilishwa. Kulingana na ushahidi uliopo, hakukuwa na sababu za kuridhisha za kufungua mashtaka kwa rais. Kashfa hiyo iliyomweka wazi na mmoja wa maafisa wa usalama wa taifa iliweka matatani urais wa Rais Cyril Ramaphosa kiasi cha kukaribia kumuondoa madarakani, ikidaiwa alikuwa akificha fedha nyingi katika nyumba iliyopo shambani hapo, ingawa yeye alidai ni kiasi kidogo kilichokuwepo. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Hatimaye ofisi ya mwendesha mashtaka imesema hiyo ni sababu za kumshtaki Rais Cyril Ramaphosa kutokana na wizi wa fedha uliodaiwa kufanywa na waliokuwa wafanyakazi wake kwenye shamba lake la mifugo lililoko huko Limpopo. Papa Francis yataka mapigano yasitishwe Mashariki ya Kati. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa pia wito wa kuheshimu walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon ambao waliishutumu jeshi la Israeli kwa kuwashambulia kwa makusudi. Papa Francis ameendelea kusema kuwa ninaendelea kufuatilia kwa wasiwasi kile kinachotokea Mashariki ya Kati na ninatoa wito kwa mara nyingine tena kwa pande zote mbili kusitisha vita mara moja. Tuendelee harakati ya kidiplomasia na mazungumzo ili kufikia amani. Niko karibu na watu wote wanaohusika, iwe Palestina, iwe Israeli ama Lebanon, huku nikiomba pia walinda amani wa Umoja wa Mataifa waheshimu, alisema Papa Francis. Papa Francis aliendelea kusema kuwa wiki hii takribani askari watano wa kikosi cha walinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon UNIFIL wamejeruhiwa na jeshi la Israel ambalo linaendelea kupambana na wanamgambo wa Hezbollah. Israel imeamuru vikosi hivyo kuhamishwa kuondolewa katika eneo la kusini. Hadi sasa juhudi za kusaka makubaliano ya kusitisha mapigano huko Lebanon na Gaza bado hazijafaulu. Ni taarifa kutoka huko nchini Italia. Hatimaye kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa pia wito kwa waheshimu walinda amani na Umoja wa Mataifa nchini Lebanon ambao waliishutumu jeshi la Israeli kwa kushambulia kwa makusudi.